Ambavyo unaona hizi picha. Unaona picha ya dunia kuna makompyuta mengi, au hii picha unaona ndipo zile data zimetunzwa. Akasema kwamba taarifa zinazoingia katika blockchain zinakuwa distributed, zinasambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Hizo taarifa hazipo katika kompyuta moja. Ndio maana hata Forsage yetu haipo katika kompyuta moja. Akasema pia kwamba kuna kitu kinachoitwa consensus protocol, na akamaanisha kwamba taarifa yoyote inayoenda kutunzwa kwenye blockchain lazima ihakikiwe, na kwa kuwa hakuna watu, basi zile computer nodes ndizo zinafanya uhakiki, na kila blockchain ina mfumo wake. Akasema Bitcoin na Ethereum zinatumia proof of work, ingawaje zinataka kubadilika Ethereum kwenda kwenye proof of stake na nyingine zinatumia mfumo wa proof of authority, kwamba hizi kompyuta zote ili kitu kipitishwe lazima uangalie, je, kiko sahihi? Je, kimeshawahi kutokea au kina tatizo lolote? Kikipita, maana yake kikawekwa kwenye blockchain, maana yake kinakuwa na immutability. Na ukiangalia hawa ndege wanajiuliza maswali. Huyu mmoja anamuuliza nini maana nyingine ya neno immutable? Tunaongea kila siku. Huyu ndege akamjibu ni changeless, unchangeable, invariable, inflexible, unalterable, constant, permanent, unchanging, enduring. Ni kitu ambacho hakiwezi kubadilika. Kikishaingizwa kwenye blockchain hakitoki. Lakini pia Joseph akatufundisha kwamba hapa ndio pa msingi, kwamba kodi iliyotengeneza blockchain ni open, ni open source, kwamba iko public, mtu yoyote anaweza akaiview. Akasema kwamba kwa hiyo maana yake kinachokuwa kwenye blockchain ni consumption ya public. Mtu yoyote as long as una internet, as long as una smartphone, unaweza ukaiaccess blockchain, ukaaccess Forsage. Na mimi utumiaji wangu wa Forsage haukuzuii wewe kutumia. Uwezi ukasema Goodluck unaitumia sana Forsage, Goodluck unasajili watu wengi, Goodluck unafundisha sana Forsage. Ni sasa useme wewe unavuta hewa nyingi sana, utatumalizia. Hewa ipo kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo kitu kikiwa kwenye public, maana yake my consumption does not affect your consumption. Kwa hiyo kipo kwa ajili ya mtu yoyote. Mtu yoyote anaweza akaview ile code, mtu yoyote anaweza akakopi ile code, mtu yoyote anaweza akajifunza kutoka kwenye ile kodi, mtu anaweza akashare ile kodi. Lakini cha msingi ni kwamba hizi kodi ziko open, zinaruhusu wataalamu wengine kutengeneza ufundi wao, kutengeneza creativity yao, kutengeneza vitu vingi vinaweza vikasaidia duniani na kuviweka ndani ya blockchain. Na hivi vitu vikitengenezwa, hizi applications zikiwekwa ndani ya blockchain zinaitwa decentralized application au smart contract. Ndio maana Forsage ikatengenezwa ndani ya blockchain tofauti, kwa sababu hizi blockchain ziko open, zina ile open source kwamba zinaruhusu. Mimi siwezi kuja na kampuni yangu leo nikaenda nikaitengeneza ndani ya Zoom, au nikaondoka hapa leo na kampuni yangu niiweke ndani ya Microsoft. Wale kule kodi zao ziko closed, ziko ndani kwa ndani, lakini ndani ya Ethereum naweza nikaenda nikaweka kitu chochote, nikaweka Forsage, nikaenda ndani ya Tron nikaweka Forsage, nikaenda ndani ya Binance nikaweka Forsage, kwa sababu sifa ya blockchain ni open source. Lakini sifa nyingine za blockchain, maana yake kwamba Forsage ikiwekwa ndani ya blockchain inaendana na sifa zote za blockchain. Ni decentralized, Forsage haipo katika kompyuta moja. Ni distributed ledger, taarifa zikiingia zinakuwa distributed katika mamilioni ya kompyuta. Umeona? Kuna consensus protocol, taarifa zikiingia lazima zihakikiwe ndio ziingizwe kwenye block, na zikiingia kwenye block zinakuwa immutable, unchangeable. Lakini pia ni open source. Sasa lakini zile ni peer to peer transaction zake hazipo kati ya, yani hamna mtu wa kati. Mimi nikifanya mwenzangu anapokea, mwenzangu akifanya anapokea, yani sote tunapokea. Kila kitu kiko secured ndani ya blockchain, lakini ni transparent, ziko wazi, tunaweza tukaangalia kila kitu tunachotaka. Lakini pia ni public, yani public maana yake mtu yoyote bila kuangalia gender, umri, Location uliopo unaweza kufanya. Transaction zake ni faster, lakini pia transaction ni gharama ndogo na security yake ni kubwa. Lakini kitu kikubwa sana katika matumizi ya blockchain, blockchain iko kama kitunguu. Kitunguu kina layer nyingi, mpaka uifikie ule moyo wa kitunguu utakuwa umedili na malayer mengi, lakini sisi tunadili na kile tunachokihitaji. Blockchain inatumika, ndo tumizi lake la kwanza lilikuwa katika kutengeneza cryptocurrency. Kwa hiyo tutashughulika na cryptocurrency kwa sababu ndio tunazozitaka. Cryptocurrency ni digital currency, ni fedha ambazo unaweza ukanunua kitu chochote kuanzia vitu vidogo mpaka vitu vikubwa kama gari na nyumba. Cryptocurrency ni asset, watu wanazitunza na zinaongezeka thamani, lakini cryptocurrency ni token ambayo ndio tunatumia kwenda kupata huduma za blockchain, kama ambavyo unazitumia kununua, kutumia katika Forsage. Lakini kitu cha pili, blockchain imetumika katika kutengeneza smart contract, ndio tukapata Forsage. Haya ndivyo vitu ambavyo Joseph anatufundisha kwa kifupi. Sasa siku ya leo tumeshajifunza sana Forsage. Sisi ni members ambao tumekuja katika Forsage tukiwa na malengo, na lengo kubwa ni kutafuta pesa. Sasa tunatafuta pesa kwa ushirikiano, na tulivyofanya, nimewaambia kwamba tulijiandaa sana, tukaandaa siku 100 za kufanya kazi. Haimaanishi kwamba siku 100 zikiisha Forsage ndio inakuwa imeisha. Pale Forsage yule njiwa amesema Forsage ni permanent, unchangeable, it will always be constant, it will always be there. Kwa hiyo Forsage itaendelea kuwepo milele na milele, amina. Lakini sasa sisi tumeamua tutengeneze program ya siku 100, na leo kiukweli ni siku ya 25. Siku 25 maana yake ni robo. Robo imeshaisha, tunajiandaa kwenda kwenye robo nyingine ili tukamilishe nusu. Sasa katika hizi siku 25 tumetoa hii wiki, tunajitathmini. Tumeamua wiki ya mafunzo, tumeweka mafunzo makubwa sana tangia asubuhi mpaka jioni, ili watu wetu waweze kuwa empowered, waweze wakapata knowledge wakaifanyia kazi. Ndio hicho kitu tunachopambana nacho, watu wapate elimu na watu wanapata elimu kweli kweli. Lakini pia katika hizi siku 25 tunajitathmini, tumepata nini so far, tumefikia wapi so far ili sasa tuweze tukatumia sasa hii elimu na hizi mbinu kwenda katika siku 25. Baada yake tutakuwa tumemaliza siku 50, tutajitathmini tena, tunaenda kwenye 75, tunajitathmini tena, tunamaliza. Sasa tuliweka lengo katika hizi siku 100, na tukaweka kwamba yale malengo yakitimizwa katika siku 100, basi ni kwamba ina maana yale malengo yakishakamilika, ngoja niyaonyeshe yale malengo. Yale malengo yakishakamilika, basi maana yake tutaingia katika promotions ambazo tuliweka. Ngoja niwaonyesheni hapa. Ya Kiingereza haina shida, nitaisoma ya Kiingereza, nitaisoma lakini nitakuwa naeleza kwa Kiswahili. Tuliweka malengo. Kwanza tulisema, tuliwaonyesha kabisa kwamba hawa watu wametokea wapi. Tukasema kabisa kwamba hii community yetu ni group ya professionals ambao wana utaalamu kutoka katika sehemu mbalimbali, lakini tuna business katika biashara za kimataifa, tuna business katika kufanya research, I mean, tuna experience katika kufanya kazi katika blockchain project kwa muda mrefu. Sasa tumeunganika kwa pamoja kufanya kazi katika Forsage. Lengo letu ni kwamba kila mtu ambaye yupo katika timu yetu, ambaye amedhamiria na ambaye yuko tayari kufanya kazi kwa bidii, basi aweze tusaidiana kutengeneza dola 139,475 katika project ambayo tumeita Project 100 Days of Transformation. Kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba hii sio mara ya kwanza tunafanya project kama hii. Hii sio mara ya kwanza tunapata matokeo kama haya. We did it in the past, we are going to do it again. Na sasa tukasemaje?
Tukaonyesha kabisa kwamba zile hela zinapatikanaje. Tunafundisha kila siku, sitaki kwenda hapo kwa leo, lakini tukawa tumesema kwamba kuna promotions ambazo zipo kwa wale watu ambao watafanya. Kwa hiyo kila community member kwa kutumia nguvu ya jumuiya basi ahakikishe anafika level ya 12 Forsage X3 na Forsage X4. Hilo ndilo lengo letu la kwanza. Na lengo la pili, basi kuwa na watu wako, usiende mwenyewe, wasaidie wafike level ya 12. Na tukasema hivi kwamba kwa wale watu ambao wataweza kupata dola 100,000, wale ndio wanaitwa Mr. and Mrs. Achievers, ndo maachiever wenyewe. Ndo hicho tulichokifanya sisi mpaka tukapata kile cheo cha kuwa achiever. Sio kila mtu ni achiever, wengine wanakuwa ni mafollowers. Followers tu, wawepo tu kwenye kundi, wakiona watu wanaenda hivi wanakuwepo. Hata tulipokuwa tunasoma, kuna watu wakiona mtu anasoma anakuwepo na yeye anakuwepo kuwepo hapo, lakini yeye hasomi. Yani akiona amezungukwa na watu wanaosoma anafikiria material anaingia. Lakini hapa kuna watu wako serious, lakini pia kuna watu ambao watasaidia watu wengine kufika kule mwishoni, wale wanaitwa great leaders. Huwezi ukawa great leaders kama hujawasaidia watu. Na tumetoa zawadi kwa hawa watu maachievers na great leaders, kwa sababu kile ulichokiachieve maana yake kila mtu ameachieve. Kuna simu nzuri hizi za iPhone ambazo huwezi ukawa na wewe ni mtaalamu wa cryptocurrency alafu uwezi uwe na simu kama hiyo ambayo ina security kubwa sana katika kutunza cryptocurrency zako. Lakini tukasema cryptocurrency zile top, ukiangalia hapa kuna Bitcoin, kuna Ethereum, kuna Doge, kuna Binance, kuna Cardano, kuna US dollar, kwa wale maachievers. Lakini kuna trip ya Dubai. Trip ya Dubai hii ni paid trip, lakini lengo ya hii trip ni trip ya masomo. Na kama haufahamu ni kwamba hatuji hapa kuzunguka zunguka, tunakuja kwa ajili ya kujiandaa na project kubwa sana ya Project Become Millionaire, ambapo tuta launch Project XXX ambayo itakuwa special kwa wale watu ambao wamefikisha dola 100,000, wale watu ambao ni great leaders, kwa sababu hawa watu kama amefikisha dola 100,000, ukimwambia unaweza ukapata dola milioni 1 atakuamini. Lakini mtu hata dola 1,000 hawezi kutengeneza, ukimwambia dola milioni 1 atakutukana, atakwambia wewe ni mwizi, atakwambia wewe ni Freemason. Na tunasumbuliwa sana sana na watu kama hawa. Sasa hiki kitu ndicho kitu ambacho leo nataka kuongelea. Na kitu ninachoenda kuongelea leo, vitu vinne katika Forsage ili uwe katika timu yetu. Kitu cha kwanza katika timu yetu, tumekuja kutafuta pesa, sio kupoteza muda, sio kuchekacheka, sio yani hicho kitu ndicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo kama lengo lako ni kutafuta pesa, tutashirikiana pamoja kutafuta pesa. Kama lengo lako ni kupoteza muda, hatukuhitaji. Yani nasema bila kupepesa macho, hatukuhitaji. Tunakuja kufanya kazi kwa sababu hakuna kitu chochote cha bure, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kutumia project, kwa kushirikiana. Kwa hiyo hapo tunatafuta pesa, tukifanya kazi tunapata pesa. Kwa hiyo watu wengi katika timu yetu wamepata, uthibitisho upo tangia akaunti ya kwanza, ukienda vizazi na vizazi huko chini, kila mmoja anapata kwa sababu tunashirikiana. Lakini ukishaipata ile pesa izalishe. Sasa ninakupa leo mfumo mrahisi wa wewe kutengeneza, kufanikiwa kufika. Na huu mfumo nimeuita FREEDOM 12. Huu mfumo tulifundishwa na mama mmoja mtu mzima yuko Marekani, ambaye alikuwa ametufundisha Forsage Ethereum na akawa kiongozi wetu akatufundisha, lakini sasa hivi sisi tumesha qualify, tunajitegemea wenyewe. Yule mama walitumia huu mfumo na ametengeneza zaidi ya dola milioni 2. Sasa mimi leo ninakufundisha huu mfumo ukautumie. Huu mfumo, kitu cha kwanza, figa ambazo nimeweka hapa, jamani, Kwa mfano tuseme we ni profesa, alafu udanganye watu we ni darasa la 7. Yaani wewe ni profesa, umesoma chuo degree ya kwanza, ukafanya masters, ukafanya PhD, ukaandika sana, ukafanya mapublication, ukawa profesa, lakini wewe unajifanya wewe ni darasa la 7. Kwa hiyo fedha nitakazoziweka hapa jamani ni fedha ndogo sana, yani ndogo sana nitakazoziweka hapa ni tofauti na kile ambacho unachoenda kupata. Sasa huyu hapa ni wewe, wewe mtafutaji, sio wewe follower, yani unafuata. Wewe unayetafuta, umepata elimu ya kutosha, tushakueleza, unajua kufungua wallet, unajua kufungua kutuma, unajua Forsage sio uwekezaji, sio investment, unajua kila kitu. Sasa wewe hapa kitu unachotakiwa kufanya, ukishajua, sio uchomoke tu huko mtaani leo useme nataka. Umeshajifunza, umeshaelewa, ndio wewe sasa tutakuruhusu uingie ufanye kazi na sisi, kwa sababu tumesumbuliwa sana. Na ukitaka kuanza kufanikiwa, anza walau na level 3. Usianze na level za chini, level 1 itakuchelewesha. Uwezi ukasema unataka kununua Range Rover kwa kuuza pipi, tena unauza pipi 20. Maana yake anza na level 3. Unaweza ukaanza na level 5, unaweza ukaanza na level 8 kulingana na jitihada zako, lakini kiwango cha chini ni level 3. Hizi level 3 gharama yake ni ndogo. X3 ni dola 35. Level ya kwanza ni dola 5, level ya pili ni dola 10, level ya tatu ni dola 20. Jumla ni level dola 35. X4 ni dola 35, jumla ni dola 70. Lakini inabidi uwe na dola 10 ya gas fee ambayo ni BNB ambayo inapaswa kuwepo. Kwa hiyo hiyo ni dola 80. Dola 80 hii itaenda kukuonyesha kitu unachoenda kufanya. Hapa ndipo unaweza ukasema kwa hiyo ukiwa umefanya hii utapata elimu ya kutosha, utapata elimu ya bure, utapata vitu vizuri sana kutoka kwenye community yetu na ile community kwa ujumla wake, kwa sababu tumeshaiongelea sana. Jumamosi tuliongelea, kila siku tunakuwa tunaongelea. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, maana yake wewe na sisi na wengine wote tunajitoa. Kwa Joseph anajitoa saa 7, Protas anajitoa, Eva anajitoa, Amfra anajitoa, Edita anajitoa, mimi najitoa, wote tupo wengi tunaojitoa. Wewe uwezo ukampata huyu mtu huyu akajifunza, akaelewa, akanunua smart contract level 3. Akinunua level 3 za X3 na X4, sitaiongelea X4. Akinunua level 3 za X3 atakupa dola 5 level 1, dola 10 level 2, dola 20 level 3. Hii hela akijiunga, ajiungie Marekani itakuja kwako, ajiungie Uganda itaenda wapi? Itaenda kwenye wallet yako, achomoki. Na tumesemaje? Nimekukumbusha sifa za blockchain ni permanent, ni changeless, ni constant. Hakuna mtu wa kumuondoa huyu mteja wako. Akishakuwa mteja wako, akifanya chochote unapokea wewe. Sasa je, utaishia hapa? Si kuna marafiki zako wengine unawabania bania nini? Leta wapigwe elimu. Wakipigwa elimu wakaona value, atafanya kama ulichofanya wewe. Utapata dola 5, dola 10, dola 20. Jumla utakuwa umepokea dola 70, na zitaonyesha hapa. Level ya kwanza utakuwa ni dola 10, level ya pili itakuwa inasoma dola 20, level ya tatu itakuwa inasoma dola 40. Kwenye wallet yako itakuwa inasoma dola 70. Sasa hii dola 70 wewe umefungua, umetumia dola 35 kufungua level 1 X3.
Hapo umeshatafuta pesa, umepata. Ndio tunavyotafuta. Nimesema tafuta, pata. Maana yake hapa umetafuta, umepata. Hawa watu wakishachukua linki wakajiunga, maana yake unapata. Usipofanya hiki kitu, wewe ukabakia hivi, ukabakia hivi, yani wewe utabakia hivi siku zote. Maana yake utakuwa ni follower, yani utakuwa yani hauna, yani kuna kitu, kuna hela nyingi zinazunguka, lakini wewe hujajiongeza, hujajua ni nini ulichofuata. Lakini ukijiongeza, ukafanya hiki kitu nilichokuonyesha, maana yake $70 itakuwa inatosha. Sasa umetafuta, umepata $35 x3 imekupa $70, umeshapata. Kitu cha pili nimekwambia zalisha pesa, pesa yako izalishe, pesa yako iongeze. Watu wowote, hii ni normal financial practice. Ukiwa na pesa ambayo uitumii sasa hivi, izalishe ili ilete return kubwa. Mabenki wanachukua pesa zetu, wanazizalisha, wanazifanyia kazi. Insurance wakipata hela zetu wanazifanyia kazi, wanawekeza. Sasa katika Forsage unafanyaje? Upgrade level ya 4. Si umeanza na level 3, mzigo huu unakutosha. Level ya 4 x3 ni $40. Ukiupgrade $40 hapa unabakiza $30. Si ulikuwa na $70? Umeamua kuzizalisha, umenunua sloti ya 4 kwa $40, wewe huku umebakia na nani hapa? Kinachofanyika ni kwamba ukisajili mtu wa tatu, huyu mtu hela yake inaenda kufungua hii sloti, hizi sloti zote tatu zote inazifungua, zinakuwa wazi kupokea malipo mengine. Ndio maana hii ni recycle. Kwa hiyo ni kwamba lipo lako la tatu ni recycle, na lipo la tatu la huyu ni la kwako, lipo la tatu la huyu ni la kwako, lipo la tatu la huyu ni la kwako. Kwanza sasa hivi amekupa, kashakupa $70, ameshakupa $35 huyu, kakupa $35 huyu, kaifungua slot yako ipokee tena. Maana yake huyu atakupa tena akipokea lipo la tatu. Sasa wewe hawa hapa wameshakupa ile hela, ile hela wewe umeizalisha, umefungua, unapataje hela? Hii iwe wiki ya kwanza. Wiki ya kwanza wewe dili na watu, wafundishe kabla hujaanza kuchukua hela yao. Wewe piga tu wiki nzima, wapeleke kwenye Zoom ya saa 7, wapeleke kwenye Zoom sijui ya kitu gani, wapeleke, peleka, zungusha, changanya, mtu atoke ana elimu. Ina maana huyu akishatoka na elimu, msajili. Ukishamsajili upgrade. Sasa kinachofanyika ni nini? Wiki ya pili hawa watu nini kinachofanyika? Wasaidie, wasaidie wapate. Usipowasaidia wao hawapati na wewe hupati. Sasa tuangalie hawa, ukishawasaidia unawasaidiaje? Unamuuliza, wewe dada, watu wako wako wapi? Umekuja hapa kupoteza muda? Ndio. Hapana. Umekuja kutafuta hela? Ndio. Hauna rafiki zako? Analeta marafiki zake, hawa hapo. Shi. Umeona? Sasa hapa ameshaingia, mbona tayari wameingia. Ina maana huyu atapokea malipo mawili, hili litakuwa lako, hili lako, lako. Hii $35 nyingine, $35 nyingine, $35 nyingine. Siongelei, sitaki kuiongelea hiyo. Mimi nitaongelea malipo mawili tu, hizo nyingine utakutana nazo surprise ikiwa utafanya kazi. Hawa watu wakishamaliza wakajiunga, hawa hapa watakuwa wamepokea na wenyewe $70, huyu $70, $70, $70. Ulichofanya atafanya, atanunua level ya 4. Akinunua level ya 4 utapokea 40, 40, 100, $80 jumla. 80 hapa kwenye wallet yako itakuwa inasoma $110. Ile $70 yako umeizalisha sasa hivi imekupa $110. Lakini imekupa na malipo ya hawa njemba hawa wengine walioingia. Sitaki kuiongelea. Ukishapokea hii 110 unaweza ukaondoka, hatutaka tukusumbue, hatukubembelezi. Lakini utakuwa ni mtu wa ajabu sana kukimbia katika kisima cha malipo. Chukua $80 hapa, upgrade level ya 5. Umeona hapa level ya 5 ni BUSD 80, wewe utabakiwa na BUSD 30.
Ukitoka hapo rudi huku, rudi hawa watu hao walioingia wako wapi? Hawa watu wapya tunataka fanyeni kazi. Hawa watu tumeshawaeleza mkiingia huku lazima mfanye kazi. Msipowaeleza hawa watu watakuwa ni usumbufu, watakuja kutusumbua. Waelezeni hawa, tuwasaidie, tuwafundishe, hatuwafanyii kazi, tuwafundishe, tuwafundishe watu wao kila kona, tusiache kufanya kazi. Hawa watu tuwasaidie. Tukishawasaidia hawa watu, kitakachofanyika ili genge litakuja. Na huko tunaweza tukapata watu, akaja na watu 20, akatokea mtu mmoja akaja na watu 50. Kama tumepata Mnigeria mmoja ni president wa Nigeria wote. Kuna state moja ya wa Nigeria kasema ana watu 300. Tunajiandaa tukawafundishe wapate alichokipata. Tukamwambia hawa watu usiwalete sasa hivi hii season yako, tutawapeka kwenye season 2 katika Kiingereza sasa. Halafu tuna weekend college kesho, nani, Jumamosi. Hawa watu unapigwa elimu kila kona. Weekend college pale kuna master class training. Ina maana hawa watu wakishaingia hawaingii bure, na wenyewe wamepiga level tatu tatu. Hawa hapo watapokea dola 35, 35, 35, 35, 35. Marecycle yatapigwa, yatapigwa, yatapigwa. Hawa wakipokea wata upgrade level ya 4. Hawa hapa wamepokea malipo ya level ya 4. Wakipokea malipo ya level ya 4 wana upgrade level ya 5. Kuja kwako waki upgrade level ya 5, hapa umepokea dola 80, dola 80, jumla ni 160. 160 zinaingia kwenye wallet yako, unakuwa na 190. Hii slot ulianza na dola 35, imeshafika dola 190. Huku sio kuzalisha, sio kuzalisha ile fedha yako. Baada ya hapa usiishie hapa, upgrade level ya 6. Ukiupgrade level ya 6, level ya 6 ni dola 160. Umeona hapo umebakia na dola 30. Hii ni wiki ya tatu imeisha. Hii wiki ya tatu hawa watu tuambie, jamani, mpo wapi? Tuwa identify watu wetu wote walioingia hiyo wiki, tuwafahamu. Tusipowafahamu hatutaweza kuwasaidia. Tuwatafute, tuwaweke kwenye grupu moja, tuwatafute, tuwaambie watu wetu wapya wako wapi, tuwe tuna zoom nao, tuwaonyeshe kitu cha kufanya. Hawa watu tukipeleka msaada kwao, yani tukishirikiana sote kwa pamoja, kila mmoja hapa akipeleka msaada huku, maana yake tukiwasaidia, kitakachofanyika litakuja genge jingine wiki inayofuatia. Limetoka wapi? Kwani sisi tumetoka wapi? Mi kwani nilikuwa naijua? Kwani wengine wametoka wapi? Wametoka kutokana na word of knowledge. Aya, angalieni sisi timu za mpira za Ulaya tulizijuaje? Si tunaambizana hivyo? Si tunaambizana? Aya, angalieni masuala ya imani yalivyotokea, yameenda yametapakaa dunia nzima, si tunaambizana? Kwani sisi tulikuwepo kipindi kile hizi dini zinaanza? Hatukuwepo, lakini tunafundishana, tunarithishana, tunaacha azifu tulikuwepo. Sasa hawa watu watatoka wapi? Wewe dili na kazi yako. Wewe umeingia huku fanya kazi, hutaki kufanya kazi usiingie. Timu yetu inakuwa, ndio maana nimewambia mwaka jana tumetengeneza timu ya watu 3,000, tuliwatengeneza hivi hivi kwa utaratibu huu huu. Hapa wewe hujahangaika na kundi sijui la watu 500, si watu 20, watu wako watatu tu hawa. Ndio kila mmoja akifanya kazi yake timu itakuwa. Lakini kila siku ukiwa unawaweka hawa unawakimbia, unaweka hapa unawakimbia, maana yake hutakaa ufanikiwe, itakuwa ni kazi kwako. We kazi yako imeisha, ila hawa hawa wamekupa level ya 4, hawa hawa wamekupa level ya 5. Maana yake hawa jamaa wakiingia, si ndio? Hawa wakiingia, hela si imekuwa channeled hapa. Hawa wakipokea wana upgrade, inakuja kuwawa. Hawa wakipokea na wenyewe wana upgrade. Hawa hapa wata upgrade level ya 6. Waki upgrade level ya 6, wewe utapokea 160, 160, huku nyingine imeenda juu, na wewe hapa malipo mengine yanakuja, recycle za hawa zinakuja, sitaki kuzionyesha. Utakuwa 320. Jumla sasa hivi una dola 350. Hapa ni mwezi mmoja, mwezi mmoja umeisha. Mwezi mmoja ushafika level ya 6. Mwezi mmoja manake wiki ya kwanza ulianza na level 3 na ukapokea, wiki ya pili ukapokea, ukaenda level ya 4 na ukapokea, watu wako wakakupa. Wiki ya tatu ukapokea level ya 5 na wiki ya 4 ukapokea level ya 6. Yaani Sajili na umepokea, yani umeshapokea, umefuta, lakini hapo utakuwa umepokea nyingi kwa sababu kuna recycles nyingi zitakuja. Sitaki kuzionyesha. Hii ni dola 350. Dola 350 ni 800,000. 800,000 hii, 800,000 hiyo ni hela ndogo. Ni hela ndogo kwa kuongea tu, kuongea. Siku nyingine ukiongea huwa unalipwa, lakini when you talk about Forsage you get paid. Lakini hapa endelea mbele uone maajabu. Nenda upgrade level ya 7. Level ya 7 ni dola 320. 350, ukitoa 320 utabakia na dola 30. Lakini ukitoka hapa, ruka hapa, rudi huku. Huku. Nyie watu mko wapi? Piga kelele huku, tusikwame. Sisi tutaendelea kupiga kelele kila siku mpaka kieleweke. Hawa watu, hawa, ili kundi, help them. Ukiwasaidia kitakachofuatia ni hiki. Inawezekana wasiwe wengi, lakini inawezekana wakawa wengi. Mimi naweka tu picha uhalisia. Siku nyingine mtu anaweza akawa na mmoja, mwingine akawa na 20, mwingine akawa na, kwa hiyo huko tuna balance huko huko. Yaani mna balance huko huko. Yaani maisha huwa yana balance. Ukifanya vitu vizuri vina balance, ukifanya vitu vibaya vina balance. Yaani ndio maisha yalivyo. Hapa watakuja wengi, wengine watakuja wachache, wengine watakuja wanasumbua, wengine watakuja wanakutia moyo. Ndio maisha yalivyo. Hatuwezi tukaenda kama jeshi gwaride. Kuna wengine watafanya, kuna wengine wataondoka waende, lakini hii system haitasimama. Hela ikishaingia hapa, upgrade, au wakipokea upgrade, au wakitokea wata upgrade. Waki upgrade hapa watakuwa wamekupa malipo ya level 7, dola 320, dola 320, jumla ni dola 640, maana yake utakuwa na dola 670. Usiishie hapa. Upgrade level ya 8. Level ya 8 ni dola 640, utabakia na dola 30. Lakini tuje hapa. Nyie mlioingia, wewe jamaa na hiyo t-shirt yako ya orange, watu wako wako wapi? Jamaa wakaleta hao. Walivyoleta hao, hela si imeingia. Maana yake ni kwamba wata upgrade hawa hapo watakupa level ya 8, 640, 640, utakuwa umepokea dola 1280. Dola 1280 utakuwa na dola 1310. Hii hela ni ndogo kweli. Hii hela ni ndogo. Si ndio umezalisha? Wewe si ulianza na dola 35? Si ndio ulitoa dola 35? Imeshafika dola 1300. Hii hapa ni zaidi, hii ni zaidi, yani ni kubwa kuliko. Na hapa maana yake nimeweka hesabu ndogo. Tukienda kwenye uhalisia hapa mimi hapa naongelea dola 11,000. Akaunti zangu moja ina dola 5830, nyingine ina dola 1,000, 5240. Lakini hapa nimekwambia hela ndogo tu, 1300. Sitaki kuongelea yale mengi ili nikuonyeshe kwamba ukijiongeza kidogo utaenda kupiga hela. Sasa kikitokea hapa kinachotakiwa kufanyika, kinachotakiwa ni kufanyika ili zoezi inabidi liwe endelevu. Umeona huo mshale? Umeona hayo maneno chini? Hii power line isogee, itambae, ikimbie, tusiache. Yaani tupambane, tusiache. Kila siku ufanye, uwe unaumwa, iwe ni birthday, iwe ni anniversary, iwe Christmas, iwe usiache. Kama unavyoenda kazini, kama unavyoenda shuleni. Lakini ukikamilisha siku 100 lazima kieleweke. Wewe hapa umepokea hii dola 1300, chukua dola 1250, upgrade level ya 9. Utabakia na dola 60. Kitakachofuatia na hawa hapa wakipokea malipo ya level ya 8 wata upgrade level ya 9. Si huku si kinaendelea, si hela inaingia. Kwa hiyo level ya 9 huyu atakupa 1250, huyu atakupa 1250, jumla utakuwa umepokea dola 2500. 2500 sasa hivi utakuwa na dola 2560. Chukua upgrade level ya 10. Level ya 10 ni dola 2500. Ukitoa dola 2500 utakuwa umebakiza dola 60. Ukiamua kutoa toa, usipoamua kuacha acha, lakini utakuwepo nazo nyingi za kuupgrade. Maana yake utapokea dola 2500, 2500 hapa nilichanganya, mtaona kidogo hapa. Alafu hapa utakuwa umepokea dola 5000. Jumla wewe kwenye wallet yako kutoka unasema dola 5060, hii ni zaidi ya milioni 11 za Kitanzania.
Ni zaidi ya milioni 11 za Kitanzania. Kama ulikuwa una biashara, una hamu ya kununua kagari uwe vizuri, nunua. Kama ulikuwa una hamu kidogo, hii milioni 10 ufungue ka biashara kako, fanya. Lakini jua Forsage bado inaendelea. Fungua level ya 11. Usiogope. Hapa ni miezi miwili imeshapita. Miezi miwili hapo una milioni 10. Ungezitoa wapi? Milioni 10 hizo ungezitoa wapi? Sasa ukileta uzembe uzembe, kulialia tu, kudekadeka, utakaa ufanye chochote katika dunia hii. Utakuwa kila siku unatumikishwa na mabosi. Lakini hii ni project yako wewe. Hii ni decentralized application. Hii ni mali yako wewe mwenyewe. Wewe ndio bosi. Kwa hiyo fanya kazi katika project yako. Pata hela, ni ya kwako, umfanyie mtu yoyote, ni ya kwako na familia yako na watoto wako. Wewe hata siku moja unilipi wala mimi sikulipi. Ila hii ni kitu ambacho kimekuja tukitumie. Mimi utumiaji wangu au kukatazi wewe kutumia. Utumiaji wako au kunizuii mimi. It is plenty. It is the code yake iko open source. Ni public. It is for public consumption. Tumia upendavyo, sajili watu 100, sajili shule, sajili mkoa, utajua mwenyewe, ukatazwi. Kuna kamanda mmoja amepiga dola milioni 8, kaenda kasajili watu 1600. Juu yako, hatukukatazi. Sasa hiyo ni mwezi wa pili, una milioni 10. Sasa ukiamua kuchomoka we nenda, hatutakusumbua. Lakini fungua level ya 11. Level ya 11 ni dola 5,000. Toa, hujapoteza. Huko mbona huko zamani umetoa, ukitoa itabakia dola 60 pale. Lakini hawa jamaa zako hawa watakupa dola 5,000, 5,000, jumla ni dola 10,000, 10,060 itakuwa inasoma hapa. Hii ni zaidi ya milioni 25. Si mnajua bei mnayonunulia crypto Tanzania kwa 2,500. Si milioni 25 hii. Hii milioni 25 hii ungeitoa wapi kwa miezi miwili? Sasa angalia kinachoenda kutokea sasa level ya 12. Kwanza inazunguka kwa madaa. Chomoa dola 9,900. Nunua hii slot. Zalisha ile hela. Ukishazalisha utabakia na dola 160. Usiogope. Pambana na hawa jamaa. Upgrade. Mimi mkiona napigiaga kelele si timu yangu, naenda nachungulia kwenye wallet, nikiona kuna hela upgrade. Unafanya nini? Hizo hela unaweka za nini? Ukiziweka utazikuta hivyo hivyo. Yaani ukiweka ni sawa na jiwe. Jiwe ukiliweka chini ya mto utalikuta hilo hilo jiwe. Mahindi ukiyachukua mahindi ukaweka chini ya mto utayakuta. Lakini mahindi yachukue yapeleke nje huko kwenye udongo yakanyeshewe, litaharibika, litafanya kama litaoza, lakini litachipua, litatoa mahindi mengi. Maisha ndivyo yalivyo. Upgrade. Toa dola hiyo 9,900. Ukisha upgrade kitakachotokea, huyu atakupa dola 9,900, huyu atakupa dola 9,900, jumla ni dola 19,800. Ukijumlisha na ile utakuwa na dola 19,960. Hiyo ni wiki ya 10, miezi miwili na wiki mbili. Hii ni milioni 50. Hii ni milioni 50 ya Kitanzania. Ungeitoa wapi? Naomba tu niwaulize, ungeitoa wapi? Sometimes mimi nakuwa mkali, sio kwamba huwa ni mkali, ila nakuwa mkali pale ambapo tunalia shida, tunalia njaa, alafu unapata kitu cha kufanya, hutaki kufanya, alafu unalalamika hali ngumu. Jamani, hiki kitu kinakushinda. Kinakushinda kuwa na watu watatu ambao mtashirikiana, watu watatu wa kuwaleta kwenye biashara, kuwaleta wasikilize. Ukaambia ndugu yangu sasa tupambane, dada yangu tupambane, kazi yako hii ikawa umeshamaliza. Kama mdogo wangu hapo umeingia, pambana, pambana mdogo wangu, pambana, watu wako watatu. Mdogo wangu bro, hawa watu kweli wamekushinda, wala wewe hata uwafundishi wewe, tuletee sisi, tuna maprofessionals watafanya, na wewe ukitaka kufanya utafanya. Tuwapigie kelele, tuwapigie kelele, ndio kinachotokea hapo. Sasa angalieni uhalisia. Zimebakia dakika 11. Angalieni huu uhalisia sasa. Angalieni huu uhalisia, alafu mje mseme kweli ukishindwa hiki kitu, mimi sina namna nyingine ya kukumotivate.
Yaani sina namna nyingine ya kukumotivate. Sina namna nyingine zaidi ya kukumotivate ili ufanye kazi. Haya sasa angalieni, mimi naenda kulog kwenye akaunti yangu hii hapa. Tena naenda kuchukua, naenda kwenye akaunti yangu. Watu watasema hiyo sio ya kwako. Login automatically. Kulogin automatically maana yake na login kwa kutumia wallet yangu. Naingia hapo, hapa MetaMask imefunguka hapa. Naenda na sign. Nikisha sign kitafunguka hapo. Kikishafunguka hapa, sina watu watatu hapa. Mimi sina watu watatu. Sina watu watatu hao hapa. Watatu ndio. Angalieni kama hutaki kuamini hiyo namba. Ngoja nikupeke kwenye partners. Si hawa hapa partners, number of registration 3. Hii hapa 3. Lakini hii 3 imeniletea, angalia partners in the structure 217. Mimi niko hapa na 3, lakini huko chini kuna 217. Ndio wale niliokuonyesha mvua inatiririka huko chini, inatiririka. Kwa hiyo usikate tamaa, hela itakuja tu ikiwa watu watajua kabisa kwamba umeingia, umepata. Zalisha, zalisha, upgrade, saidia watu. Hawa watu nimewatoa wapi? Msije mkasema huyu jamaa ni hiki hapa practically nimesajili watu watatu, hawa wengine wametoka wapi? Sijui. Watu wangu watatu hawa hapa, hawa hapa. Nirudi hapa, hawa hapa. Mmoja ana dola 5840, mwingine ana dola 1460, mwingine ana dola 105. Hawa watu si ndio hawa hapa? Sasa kama ndio hawa watu, twende katika level ya kwanza. Level ya kwanza, level ya kwanza mpaka ya tatu. Tuangalie level ya kwanza hapa. Level ya kwanza, yani shuke calculator hapa. Leo tunaenda kwenye hesabu. Usiponielewa wewe unahitaji msaada wa maombi. Aya, katika level ya kwanza, ngoja nitafute calculator. Katika level ya kwanza hapa kuna dola 40, dola 40. Level ya pili kuna dola 60, kujumlisha dola 60. Level ya tatu kuna dola 120. Jumla mimi level ya tatu nimepokea dola 240 katika kaka X3. Kwenye hesabu kule nimeweka ngapi? Kwenye hesabu kule nimeweka dola 35. Kule kwenye hesabu nimeweka dola 35, zikiwa mbili ni dola 70. Lakini mimi kwenye practically na dola 220. Level ya nne kule level ya nne nikasema hapa jumla nitakuwa na dola hapa ni 160. Lakini kule nilisema kule zitakuja dola 80. Mimi hapa zimeshafika dola 160. Ukiendelea hapa mimi na dola 240. Ukienda ukajumlisha zote zile ambazo ukiangalia hapa katika level zangu 7, hapa katika level 7, hapa katika hizi level 7, ngoja niende kwenye main hapa. Ukija katika level 7, katika level 7 hapa mimi na dola 1705, dola 1705. Hii hapa, hii hela imeingia huku, hii hela imeingia na nimeshapiga ma recycle. Upline wangu shampa sana recycle, na mimi nimepokea recycle za watu, lakini hizo sijaziweka kwenye hesabu. Kule ilikuwa ni dola 1000, dola 350. Ile hesabu ya mwezi mmoja ile ilikuwa ni dola 350. Lakini kiukweli ni kwamba huku tayari ishafika dola 700. Ukienda level X4 dola 3545. Kwenye ile hesabu sikuweka X4. X4 sikuiongelea kabisa. X4 sijaitaja kabisa. Kwa sababu watu uliowasajili X3 wanakufuata X4. Hii ni blockchain, it is permanent, it is unchangeable, it is changeless, it is constant, it is immutable.
Watu wangu niliowasajili X3 watakuja X4, watanipata, watanifata na nitapokea top overflow na nitapokea bottom overflow. Kwa hiyo mimi huku nilipokea dola 7,500, 1,700 zilizoongezeka huku zimetokana na top overflow na bottom overflow. Aya, leo ni siku ya 25 tumepause. Niko level ya 8. Level ya 8 zimebakia tu level 4 tu, level 4. Na sio kwamba sijapokea, nayo malipo ya kwenda level ya 9. Kwa sababu hapa zimeingia dola 5,000. Sasa hizi dola 5,000 hizi nitashindwa kwenda level ya 9. Level ya 9 hapa si ni dola 1,250? Na nikisogea watu wangu si watasogea? Hawa watu wangu si watasogea? Angalia hapa, si watu watatu tayari wamekuja wote. Angalieni, angalieni hiki kitu ninachotaka kuwaonyesha hapa. Ngoja nichore hapa, kama hamuamini hiki kitu ndio kile nilichokuwa nawaambia. Watu wangu wale wame upgrade level ya kwanza watatu, watatu level ya pili, watatu level ya tatu, watatu level ya nne. Mimi nilivyo upgrade level ya tano na wenyewe wakaibuka. Nilivyo upgrade level ya sita na wenyewe wakaibuka. Nilivyo upgrade level ya saba wote watatu wamenifuata. Level ya nane kanifuata mmoja, wamebakia wawili. Na wenyewe watakuja. Mimi nimefungua ili na wenyewe waje wanipe. Sasa ukiogopa kufungua ukawa unacheza cheza huku chini, utapokea dola 5. Ukipokea, nimemwambia tafuta hela, ukitafuta pata, ukipata zalisha, shakuonyesha namna ya kuzalisha. Ukishazalisha tunza pesa. Sisi tumeshawapa mafundisho kila siku. Tulipata cryptocurrency tukazichezea. Tulivyozichezea, maana yake huwezi ukamiliki pesa ukichezea pesa. Kwa hiyo tafuta pesa ipate, zalisha pesa, tunza pesa, miliki pesa. Baada ya siku 100 uwe unamiliki pesa. Tukikwambia twende tukafanye Forsage XXX, tupige level 12 zote, maana yake katika XXX hapa unatandika level 12 zote. Utaki usiambatane na sisi, njoo Dubai tufungue, tupige business, uwe na hela ya kuja. Tununue cryptocurrency za dola 100,000 moja kila mmoja. Joseph ametuambia hela unayo, unamiliki pesa, pale ndipo ambapo utakuja kuwa milionea. Lakini usipofanya hivyo vitu, maana yake hautopata. Nimekupa mfano kabisa wa hii account yangu ina level 3, imepokea dola 5,000 leo. Hii account ikienda mpaka level ya 12 hii hawa jamaa hawa jamaa zangu hawa watanipa level ya 8, watanipa level ya 9, level ya 10, 11, 12. Siwaachi. Siwaachi. Mimi nikifungua wenyewe njoo njoo njoo, mnakaa nini huko? Njooni, mnalala, mnafanya nini? Twende. Hakuna kukaa. Hicho ndicho kitu ambacho unachofanya na ndio hayo mafanikio yanapopatikana. Kwa hiyo ukiona kinachofanyika hapa ni kwamba sina mchezo. Sitaki mchezo na watu wowote ambao nipo nao katika timu yangu. Hicho ndicho kitu inabidi na wewe ufanye, na hicho kitu wanasema monkey see monkey do. Wanafanya kile wanachoona. Nyani wenyewe hawainventi chochote. Angalia hawa timu yangu hapa. Angalia hapa, nao watu tisa. Watu 9 katika hii level. Mimi nimejiongeza au katazwi. 9 level ya kwanza, 9 level ya pili, 9 level ya tatu, 9 level ya 4. Mmoja akabakia, rafiki yangu. Tena nafurahi yuko hapa. Tutapambana mpaka kieleweke. Yuko hapa ananisikiliza. Kabakia hapo ya 4. Wenzake wameenda level ya 8. Wameenda level ya 5 wote 8. 8 wakaenda level ya 6. 8. Yani 8 wamenipa malipo ya level ya kwanza. Wakanipa malevel ya pili. Nimefungua wakanipa. Nimefungua, yani nimezalisha. Alafu 7 wakaenda level ya 7. Huyu mmoja kabakia, yuko hapa ananisikiliza, kabakia level ya 6, atakuja tu. Alafu walioenda level ya 8 ni mmoja. Nitaeleza maana ya kuupgrade. Kuupgrade ni kujiposition. Ina maana hapa mmoja mjanja akiupgrade anajiposition hapa. Akishajiposition hawa 7 wakija wanakaa chini yake, kapokea top overflow. Ukizubaa zubaa huko ukaja ku-upgrade baadaye, wewe ndio unakaa hapo chini unatoa bottom overflow kwa wengine. Sasa ukiangalia hiki kitu, nataka nimalizie hapo. Nimalizie sharp. Nataka nimalize sharp. Ukija hapa kwenye partners wangu, Partners wangu hawa 9, angalia kilichotokea. Kuna mmoja hapa yuko level ya 8 na ya 6 kama mimi, amepokea dola 2530. Huyu ana dola 875. Katika ile hesabu yetu yupo kapokea na ame-upgrade level ya 7, Katega anasubiria kwa hao watu wake watatu na yeye wampe. Huyu yuko level ya 7 7 7, kashapokea dola 865, ana watu wawili tu na anasubiria watu wa level 7 waje wampe. Huyu rafiki yangu level ya 3 x3, level ya 4 x4, ana mtu mmoja ana dola 50. Hapa tunafanya kazi, tutapambana naye na watu wake ameshanipatia, niko nafanya nao kazi kwa muda taratibu, tutaenda tu, zitabadilika. Ni rafiki yangu, nimesoma naye, tunapendana sana, ananisikiliza, tutafanya, tutaenda. Hii hapa haitakiwi, itaondoka tu, itaenda, itafika na dola 1000 huko huko na wenzake. Huyu 77 77, dada yangu huyu yuko huko Marekani, watu wake watatu watakuja tu, wanafuata. 67, huyu ana dola 895, ana mtu mmoja. Huyu lazima aongeze huyu, tutapambana tu. Umeona huyu level ya 6, level ya 7, ana mtu mmoja dola 520. Angalia huyu level ya 7 7, ana watu wanne, ana dola 2580. Huyu ndio yule mmoja aliyebakia level ya 6 kule, ana dola 365. Maana yake ni nini? Tutafute pesa tupate. Maana yake hawa wote ninachofanya na wenyewe wanasogea. Ninachofanya ukiangalia 7 7 ziko nyingi. Tutaenda wote mpaka level ya 12 na tutapata. Na tukishapata ile itakuwa mafanikio. Sasa ndugu zangu, natumai nimeeleweka. Yaani kama hujanielewa, sina namna nyingine ya kukusaidia. Tumekuchorea michoro mirahisi, tumekuwekea Freedom 12, tunakufundishia watu, tunafanya Zoom, tunakufundishia blockchain na mtaalam, tunakufata uko ulipo, tutakufundisha uko uko ulipo, tunakununulia cryptocurrency, tunakupatia, tunakufundisha kufungua wallet, tuna rekodi video, tunapeleka Zoom. Ukishindwa jua ni wewe mwenyewe. Na ubaya sasa, hiki kitu mimi nakasirika kwa sababu watu wasiopata wanakuwa wachawi. Ukiwa mchawi, maana yake unawaonea wivu wenzako waliopata. Mshai kuona chuma ulete yuko Barclays? Barclays hawaendi chuma ulete, wanakuwa kule uswahilini kule, wanawanyanyasa wale watu wa mama wale wanauza vitumbua, hataki apate, yani anauza zake vitumbua, yeye anataka achukue, wanaita chuma ulete uswahilini. Lakini wakute Masaki chuma ulete, anazunguka zunguka kwenye majumba ya watu, hana nafasi. Popobawa umkute Mikocheni au umkute sijui umkute Masaki, anafanya nini? Wako kule kule kwenye shida, uko sijui wapi wapi, huko vichochoroni huko ndio wanapoenda. Na sisi kwenye timu yetu hatutaki watu ambao hawana mpango, hawana ndoto kubwa, hawana vision, hawana mpango wa kubadilisha maisha yao. Hatuwataki kwa sababu watu wa design hiyo ni wasumbufu. Atawasumbua, atawatukana, ataeneza uongo, ni kwa sababu hataki kufanya kazi. Usipofanya kazi auli, usipopata unakuwa mchawi, una roho mbaya, unakuwa wewe kwa sababu huoni upati, basi unataka na wengine wasipate. Sasa hicho kitu hatutakiruhusu. Hatutakiruhusu kwa elimu. Tutaenda na wewe utake usitake. Utaki kwenye timu yetu, usikae na sisi. Umepokea upgrade, tafuta watu wako wa upgrade. Umepokea upgrade, twende tukifika level ya 9 tucheke. Natumai tumeelewana. Imeshafika saa 4 kamili na dakika 3. Joseph yupo katika linki nyingine niliyowapa, anafundisha Forsage kwa members wapya. Sasa ondoka, nenda kwa Joseph anapofundisha na watu wako wape, mpe watu wako wasikilize. Wakishasikiliza wasajili, wakisajili upgrade. Sasa ondoka sasa hivi, nenda kule. Mimi nimeshamaliza, nishakuonyesha. Kesho tena tukutane, kesho ni Ijumaa, tutatoa ratiba, soma ratiba, fanyia kazi. Naomba niwatakie usiku mwema. Bye bye. Bye bye. Bye bye huko wote huko, bye bye.